Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafundisha kwa habari ya uchawi wa njia panda na nakufundisha njia ya kushinda hizo nguvu na huo uchawi. Kama maisha yako yalipigwa njia panda, ninakufundisha jinsi ya kutoka hapo. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii JB Madai. Nisaidie kusubscribe, nisaidie kulike na kushare link yetu hiyo ya YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Uponyaji Mlima Makimbilio. Tusaidie kushare, tusaidie kulike hapo ili tuendelee kuwa na follower wengi, lakini uendelee kupata matukio haya muhimu. Sasa hivi nataka nifundishe kitu kimoja, dalili. Utajuaje kwamba maisha ya huyu mtu yamepigwa au yamelogewa njia panda? Moja ni mtu ambaye nimesema mara nyingi anateswa na msongo wa mawazo. Yaani maisha yake muda wote ni kuwaza na hajui afanye nini. Ni kweli anapita kwenye changamoto, lakini hajui atafanye nini. Hajui hata ni mtumishi gani amwombee. Hajui hata aende kanisa gani. Hajui hata kaombe kazi gani. Yaani mtu ambaye ana maswali, kwa hiyo yale maswali yanamfanya anakuwa na msongo wa mawazo. Lakini wengine ni watu ambao tayari wameshalogwa, tayari umekuta ni mtu ambaye anaumwa na kadiri anaenda hospitalini ndio hali inazidi kuwa mbaya. Kadiri anakunywa dawa ndio hali ugonjwa ule ambao wengine wanakunywa wanapona au wanapata nafuu, ye kila akitumia hiyo dawa hali yake inazidi kuwa mbaya. Lakini pia ni mtu ambaye biashara yake ilikuwa ni nzuri, lakini ghafla tu anashangaa vitu vimeanza kuharibika. Unapoona vitu vinaharibika, mara unakumbana na matukio yasiyokuwa ya kawaida, mara hiki kimekufa, mara kuna kitu kimetokea huku, mara yani unakutana na matukio mabaya, matokeo mabaya. Hiyo ni ishara kwamba ni dalili mojawapo kwamba maisha yako yamefungiwa njia panda. Lakini kama unaota ndoto, lakini ndoto zote unazoota unaota ni kama vile unaenda lakini unapotea, yani unaenda mahali unapotea. Huelewi, ulikuwa unaenda njia unakuta huelewi uende njia gani. Lakini mtu mwingine anaota ndoto amepanda gari, anaonyeshwa amepanda gari lakini hajui anaenda wapi. Unapoota unasafiri, alafu hiyo safari uko juu unaenda wapi, au unatembea kuna mahali unaelekea lakini hujui unaenda wapi. Hiyo ni ishara kwamba kuna mtu ameyapiga maisha yako njia panda. Nilikuonyesha ile Ezekiel 21:21 vile ambavyo ule mfalme wa Babyloni, wa Babeli alienda kuipiga nchi ya Naftali, nchi ya Terali, lakini akaenda akaipiga na Yerusalemu, lakini alitumia uchawi wa njia panda. Kwa hiyo kuna watu wamecheza na maisha yako. Unashangaa tu mtoto alikuwa vizuri, lakini ghafla ameanza kuwa na tabia mbaya. Mwanaume ulikuwa na mume au mke alikuwa vizuri tu, lakini ghafla unashangaa amebadilika katika kiwango ambacho hata huelewi, hujui hata umekosea nini. Hiyo ni ishara kwamba huyo mtu maisha yako yamepigwa njia panda. Lakini pia kuna mtu ambaye haongezeki, yani maisha yake haongezeki, anafanya biashara lakini haongezeki, anafanya kazi lakini ana miaka 10, ana miaka 5, miaka 7, wenzie wana matunda kwenye ile kazi, wamejenga, wamefanyia hivyo, wamesaidia ndugu, lakini yeye hana kitu cha kuonyesha. Anafanya kazi kweli, anapata fedha, lakini hana cha kuonyesha. Lakini mtu mwingine ni mtu ambaye kila anapopata fedha hajui matumizi, yani hajui fedha zake zinaishaje. Biblia inasema mmepata fedha, mmeziingiza, mmeziweka kwenye mifuko iliyotoboka. Yani maana yake akipata fedha inapotea, inapotea. Kuna watu wakipata fedha matatizo yanainuka. Hizo ni ishara, na ziko nyingine nyingi ambazo siwezi kuzielezea hapa, lakini ishara za kuonyesha kwamba maisha yako yamepigwa njia panda. Jiunganishe kwa sadaka yako, tuma maombi yako, tupigie kwa hizo namba za simu, na niko nafanya maombi kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni atakubariki, hautabaki kama ulivyo. Baba Mungu, Mungu wa upendo, Mungu wa uweza, ukawasaidie watu wako na kuwatetea. Wape neema, nenda ukawaokoe, nenda ukawafungue, kawatoe kwenye mashimo, kawatoe kwenye aina yote ya uchawi wa njia panda, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu akubariki. Bye bye.